Leo tuko katika wilaya ya Magu, mkoa wa Mwanza, ambapo tuna nasari ya uzalishaji wa miche. Tuna kitalu cha miche ambacho kimefadhiliwa na Wizara yetu ya Maliasili na Utalii kupitia Wakala wa Misitu Tanzania wakishirikiana na Mfuko wa Misitu Tanzania. Lengo la uanzishwaji wa kitalu hiki kupunguza athari za uharibifu wa mazingira hususani mkoa wa Mwanza, lakini tumeanzia katika wilaya ya Magu, tutaendelea na maeneo mengine Kwimba, Misungwi, Sengerema na kadhalika. Mradi huu unagharimu jumla ya shilingi milioni 43 na kwa kuanzia tayari milioni 17 wameshapokea na wameshaanzisha kitalu hiki na tayari kiko kwenye hali nzuri. Hivyo tuendelee tu kuwaomba wananchi miche hii watakapogawiwa waitunze vizuri, wailinde kwa ajili ya vizazi hivi na vizazi vinavyokuja.
Sisi wananchi wa wilaya ya Magu kupitia kitalu hichi tutanufaika sana, kwa sababu kwanza tutaenda kwenye maeneo ambayo yalishaharibika. Sasa tunaenda kuyahuisha yawe kama asili yake ya mwanzo. Na rai yangu ni wananchi wale wakiona kuna mahali kumepandwa miti hii waitunze, wailinde. Kila mwananchi awe mlinzi wa mwenzake. Kwa wale wafugaji wasiingize ng'ombe ama mifugo kwenye maeneo ambayo tumepanda miti. Tuko tayari kuilinda miti, tuko tayari kuwa wazalendo, tuko tayari kuhakikisha uoto wa asili tunaurudisha katika asili yake ya zamani kwa kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliyotoa kwenye Wizara ya Maliasili na Utalii. Tunaweza kuona leo Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii anafanya ziara yake nzuri sana kuhakikisha kwamba kama kweli tumeleta fedha, kuhakikisha tunaanzisha vitalu, tuvione vitalu, usije ukawa unauziwa mbuzi kwenye gunia.
Tumeanza hatua hii mwaka huu, lakini nadhani kwa sababu wenzetu wa mfuko wametuahidi kwamba wataendelea kusaidia. Kwa hiyo tuko tayari kushirikiana nao kuhakikisha kwamba tunaanzisha kitalu zaidi ya hiki ambacho tumeanzisha. Hiki kitakuwa kina uwezo wa kuzalisha miche 300,000 kwa mwaka. Tutaendelea kuihudumia jamii kwa karibu zaidi ili kuhakikisha maeneo ambayo hayana miti yanarudishiwa na uoto unazidi kurudi katika wilaya ya Magu. Wilaya ya Magu ni kame sana, lakini pia tunahitaji elimu izidi kutolewa kwa wananchi ili waweze kujua faida za miti, kwamba miti ni hazina kubwa katika kuweza kuleta mvua, kuwapa watu nishati. Kwa hiyo tutajitahidi kuweza kuzalisha miti ambayo itawasaidia katika mahitaji mbalimbali, ikiwemo mbao, ikiwemo hizo kuni, lakini hata madawa kwa wale wa tiba za jadi, madawa manake yataendelea kupatikana.